Pumbavu ni mtu ambaye huwa anarudia makosa, mjinga ni mtu ambaye hawezi kuelewa, na mbumbumbu ni limbukeni asiyejua chochote. Naitwa Kalungu Psychomotive, hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Karibu sana ndani ya kipindi chetu kipya ambacho leo nitakwenda kuzungumzia kuhusu masuala ya maamuzi. Unajua, watu wengi sana wamekuwa wakipata shida katika kuamua. Kuna makosa manne ya kisaikolojia ambayo huwa yanawafanya watu wengi washinde kuamua kwa usahihi. Mimi sitaki wewe uweze kufika huko tena, kwa sababu kuna maamuzi ambayo pengine uliyachukua kwa mwanzo yamekuathiri mpaka hivi ulivyo sasa. Sasa kuna makosa manne. Kosa la kwanza tunaita sunk cost fallacy. Sunk cost fallacy ni kosa ambalo watu wengi wanashindwa kujinasua kwenye mambo ambayo waliyafanya huko mwanzo kwa sababu ya uwekezaji. Kwa mfano, unaweza ukawa upo kwenye mahusiano na mtu ambaye pengine umewekeza naye sana, alafu amekusaliti, mna biashara, mna vitu vingi sana, unajisikia vibaya, how can I move on? Kwa sababu tayari nimesha invest kwa huyo mtu, au pengine tuna mtoto tayari. Yaani kuna wakati mwingine unaweza kawa tayari una shares kwenye kampuni au taasisi fulani, alafu mtu pengine amekuharass, kakuchukiza, lakini hauwezi kumkimbia kwa sababu mpo, you are in the same cycle. Kwa unajikuta kwamba hauna namna ya kuweza kumwepuka. Sasa kinapotokea hali ya namna hii, watu wengi wanashindwa kuamua na wanabaki katika hali ya sintofahamu. Sasa katika maamuzi mapya, unapokuwa unaamua, unapokuwa unaweka maazimio, lazima uwe tayari kulipa gharama, aidha ya kifedha au ya muda. Inabidi ukubali kupoteza baadhi ya vitu ili uanze upya. Kwa hiyo hakikisha kama endapo umeamua kufanya maamuzi mapya au maazimio mapya, haujali kile ambacho kilikisha kupita, unaangalia kile ambacho unachotakiwa kukiishi sasa. Lakini pia kosa la pili ni gambler toss fallacy. Hapa tunaangalia pata potea. Ni kama mchezo wa kamari fulani hivi. Watu wengi huwa wanabashiri kwamba labda pengine huyu mtu atabadilika, labda pengine hii biashara itakuwa tofauti, labda pengine watanilipa hela, labda pengine nitafanikiwa, labda pengine yaani unajipa matumaini katika vitu ambavyo haviwezekani na havitokuwa kama vile unavyotaka. Watu wengi wanapoteza muda wao sana katika haya. Unakuta pengine mtu anacheza kamari, anasema labda pengine nikibeti tena nitashinda. Unabeti, unaliwa na unaliwa, unaweka bondi na bondi yenyewe inaliwa. Ndivyo inavyokuwa. Maanake mara nyingi watu tunajipa matumaini katika vitu ambavyo havina maana yoyote tena kwetu. Kwa hata wewe pia kuna baadhi ya maamuzi ambayo pengine kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe yanakusumbua na pengine unaendelea kuumia, unateseka ndani ya moyo wako. Yaani kuna wakati mwingine tunaishi katika dunia zetu ambazo tunateseka sana. Watu wanatuona tuna furaha, lakini kiukweli tunateseka na tunaumia sana. Kwa kama endapo wewe upo katika hali hiyo, nachokuomba sasa hivi inabidi ufanye maamuzi ya kuondoka hapo ulipo. Usikae sehemu ambayo pengine thamani yako haionekani. Usikae na mtu ambaye hakuthamini. Usikae na mtu ambaye pengine haoni umuhimu wako. Ukikaa pale, maana yake utaendelea kuteseka na utaona pengine labda maisha ni mabaya, kumbe kwa sababu ya eneo ulilopo ndio unayaona katika namna hiyo. So move, switch. There is another opportunity for you. There is some blessing ahead of you. Lazima ujue namna ya kuweza kuhama. Soma nyakati, hama eneo lilopo. Lakini pia kosa la tatu ambalo watu wengi wanafanya katika maamuzi, kuamua, tunaita conjunction fallacy. Conjunction fallacy hii ni hali ya upendeleo fulani. Kuna muda unaweza kuwa pengine wewe unajihisi ni mtu ambaye uko sawa, hata katika kukosea, bwana mimi binafsi sijafanya hivyo, au mimi nisingeweza kufanya hivyo. Kuna wakati mwingine pia sisi wenyewe we are responsible, we are in charge of what is happening. Yaani unakuta unajaribu kuyachukua makosa ya kwako na kumhamishia mtu mwingine. Na hiyo huwa inatokea sana. Unakuta pengine labda mtu alikuwa anafanya kazi, katokea ameacha kazi mwenyewe, au katokea shida fulani. Yaani makosa mengi yote ambayo pengine hata watu waliokuwa wanayafanya wao wanamhamishia yule. Alikuwa ni mwizi, kuna kitu kilipotea, yaani anahamishiwa kila kitu yeye. Na hata pia kwenye familia huwa tunaona baadhi ya watoto, unakuta pengine labda mtoto anatambuliwa kwamba ni msumbufu au mtundu. Sasa hiyo hali ya utundu inakuwa inamfanya yeye asukumiwe kesi hata ambazo hazimuhusu. Mtu mwingine anafanya kitu anaambiwa yeye. Jamani, hii huwa inaathiri sana ufanisi wetu, lakini pia huwa inaathiri sana mahusiano yetu na sisi wenyewe nafsi zetu, lakini pia huwa inatuumiza kwa namna moja au nyingine. Acha kabisa hiyo hali. Kama endapo unaamua kufanya maamuzi, basi angalia maamuzi hayo yasipendelee sehemu moja kwamba mimi nafanya kwa sababu ya kile. Amua wewe kama wewe, you are responsible for your life. Wewe ni jukumu lako kuweza kuishi maisha yako. Lakini pia jambo la mwisho ambalo watu wengi wanakosea ni hindsight fallacy. Hindsight fallacy maana yake hii ni ile hali ya kuweza kujuta kwamba da, ningejua ningefanyaga hii kitu isingekuwa hivi. Sasa usiendelee kusubiria wakati unateseka.
Unaendelea kuwekeza kwenye biashara ambayo inakuja kukuletea mahasara mengi baadaye. Unaendelea kumshikilia mtu ambaye atakuja kukuletea maumivu mengi baadaye. Yaani mwisho wa siku atakupa ujauzito na atakukimbia. Alafu unakuja kusema da, yaani ningejua kama endapo ningekuwa sina ujauzito kimekea ningeondoka. Sasa tayari umesubiria, au pengine ningejua nisingemkubali mama, ndio maana sasa na ugonjwa huu ambao siwezi kupona. Lazima uwe tayari kufanya maamuzi. Amua kwa wakati huu, amua sasa. Ukiamua kufanya kitu, amua moja kwa moja, usifikirie itakuwaje. Amua ukijua itakuwa vipi. Usiwaze kuhusu kile ambacho unakiendea, bali fikiria kuhusu maamuzi ambayo unapaswa kuyafanya ili mwisho wa siku uamue kwa usahihi, kwani naamini utakapoamua hivi sasa itakusaidia baadaye na hautojuta kabisa. Naitwa Kalungu Psychomotive. Follow me Instagram kalungu_psychomotive, Twitter Kalungu Psychomotive, LinkedIn Kalungu Psychomotive, Facebook add me as a friend Kalungu Psychomotive, lakini pia nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yangu Kalungu Psychomotive, lakini vile vile hebu tembelea basi website yetu ya www.swahilivoiceovers.com. Nenda kule kutana na offers mbalimbali ili uweze kutangaziwa biashara yako na uweze kukava au kuwa na coverage mpya ya wateja wako. Usikae tu sehemu moja, usidumae. Asante sana Mr. Obedi nyuma ya kamera, nikutakia wakati mwema mpaka kipindi kijacho. Asante.